Hii inamaanisha kwamba katika haya makongamano tunapohudhuria tunapata faida tofauti tofauti. Moja, tunaongeza maarifa yetu. Tunaongeza nini? Mimi nazungumza na nyinyi, sitaki mulale mimi. Tunaongeza nini? Tunasoma, hatutoi lecture ile ya kubabaishana. Tunasoma. Tukija kwenye makongamano tunaongeza nini? Tunaongeza maarifa. Tunasahihisha ufahamu. Wewe waweza kuwa umetoka huko ulipotoka, umekuja na khurafati zako hapa, kiasi kiasi ulizo nazo, na mnajua kisa cha khurafati ni nini? Khurafati, nani anajua kisa cha neno khurafati? Khurafati ilikuwa ni jina la bwana mmoja katika Waarabu, akapotea kwa muda mrefu, akatukuliwa na majini, akaenda akaishi na majini miaka mingi, kisha akarudi katika kaumu zake. Wale majini wakamregesha. Walipomregesha akawa anahadithia yale aliyoyaona kwa majini. Anahadithia nini? Yale aliyoona kwa nani? Kwa majini. Watu wakawamwambia hizo ni khurafat zako. Ikaja hili jina la khurafat. Khurafati ina maana jambo ambalo halikubaliki na akili, lakini wewe ulilipata kama dini. Kuna mambo mengi watu wameyachukua wakayaona ni dini, wakati yale mambo si dini. Sasa ukija hapa unaongeza ufahamu moja, unasahihisha ufahamu wako, unarakibisha khurafati yoyote ambayo ulikuwa umeitakidi kwamba hii khurafati uliipata ni katika dini wala si katika dini. Unaongeza imani yako, unazidisha undugu wa wale Waislamu ambao umekutana na wao. Hili ni kama utangulizi wa yale ambayo tutakuja kuelezea leo. Kumejitokeza pote la watu vijana ambao ni wenye umri mdogo tu, wanasema wao ndio wameleta sunna katika East Africa na hasa Kenya. Na haya ni madai si ya ukweli, lakini nyinyi vijana mutajuaje? Ni mpaka muelezewe ni kina nani walianzisha sunna katika East Africa. Tukianzia wa kwanza kabisa ni mwanachuoni Sheikh Al-Amin bin Ali katika early 60s, akaandika kitabu akakiita Hidayatul Atfal, muongozo wa watoto. Hii ni risala ndogo. Ukisoma risala hii utakuta huyu shekhe amezungumzia masaili ya kifikhi. Watu wengi wakiisoma risala hii waliona yale yaliyoko ndani ya hii risala na yale ambayo yalikuwa yanapraktisiwa na watu katika jamii hayako sawa. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Tumeelewana? Hidayatul Atfal iliandikwa na Al-Amin bin Ali, ni kitabu vijana wengi pengine sasa wamekisoma, lakini mwanzo kilipoandikwa kilipigwa vita na watu ambao ni ansarul bid'a, watu wenye kunusuru uzushi. Uzushi ni mambo ambayo yameingizwa katika dini wala si katika dini, yakahesabiwa ni katika dini na watu wakajifakhiri, wakajinaki kwamba haya ni katika dini, na wakawa wako tayari kufanya tadhhiya, kuyatetea mambo yale kuliko kuitetea dini yenyewe. Tumeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Mimi sitaki kuwa ninazungumza na nyinyi hamuelewi lile ninalolizungumza. Ndio tukija kuanza kuzungumza tarikhi ya sunna, wale waliohuisha sunna tuelewe ni walianza wakati gani. Sunna ilianza early 60s, na aloanzisha wa kwanza ni Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui.
Huyu alisoma wapi mpaka kwa nini alikuja na mawazo ya sunna kinyume na yale watu ambao walikuwa wameyajua? Alikwenda kusoma Zanzibar, na Zanzibar akakutana na wanazuoni wa Kizanzibar ambao walikuwa wana msimamo wa kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Alipokuja Mombasa, Sheikh Muhammad Qasim naye akasuhubiana na huyu Sheikh ambaye kisha huyu alikuwa kadhi mkuu wa Kenya wakati ule. Sheikh Muhammad Qasim naye akawa ni kadhi wa Mombasa, akaandika tafsiri ya Qur'ani, hakuikamilisha. Kisha akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ndio akaja kuyafafanua haya mambo kiparuanja, kwa sababu alikuwa ni chief kadhi. Kisha alikuwa anadurusi katika misikiti yote ya Mombasa, anaingia kila msikiti, na alikuwa anaingia kwa steta kwamba yeye ni chief kadhi. Kwa hivyo wale ambao wanapinga sunna walikuwa wanashindwa kumkataza kwenda katika ile misikiti kwa sababu ya steta yake. Sio steta yake tu, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alishtakiwa na bibi yake. Bibi yake alikwenda kumshtaki. Alimshtaki kwa nani? Kwa kadhi wa Mombasa, Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui. Chief kadhi akaitwa. Chief kadhi ni mkubwa, kadhi ni mdogo, sio? Lakini ukienda kushtakiwa kwa kadhi, chief kadhi lazima naye awe nani? Kama raia. Akaitwa mbele ya Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, akaambia huyu bibi amekuja na mashtaka. Nani anamshtaki? Bibi yake. Anashtaki mashtaka mawili. Shtaka la kwanza, huyu shekhe hulala na vitabu. Shekhe hulala na nini? Hulala na nini? Na vitabu. Akiwa hulala na vitabu kuna tatizo eh? Lipo tatizo, sio? Kuna sunna za watu huwa hazikutekelezwa, sio? Taka mjue hii nao ni sunna, na hii watajua ni wale wazee. Vijana hamna haja ya kujua mambo hayo, mkifikia wakati wake mtajua. Kwa hiyo nyinyi fanyeni kama hamkusikia, watoto wadogo. Akaambiwa yule bibi, wewe mwenyewe ndio utakayejihukumu. Mtu anajihukumu mwenyewe. Akaambiwa wewe mwenyewe utajihukumu. Vipi? Akaambiwa, waonaje ungekuwa ni bibi wanne? Akasema siku yangu ingekuwa ya nne. Akapewa kufuli na ufunguo. Akaambia basi hesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, nenda kaifunge ile maktaba kwa kufuli. Itie kufuli uifunge ile maktaba. Ikitiwa kufuli, maktaba ikifungwa, shekhe atakwenda kulala wapi? Eh? Atalala wapi? Atalala pamoja na mama, au sivyo? Msiogope kusema hivi ni jambo la kisheria. Atakwenda kulala na nani? Sasa angalia shekhe alivyoridhika na ile hukumu. Kisha shtaka la pili ni nini? Akamwambia huyu akipewa mshahara wake anawagawanyia maskini wote. Yule chief kadhi akipewa mshahara mwisho wa mwezi, maskini washajua kwamba Sheikh Abdallah ni mtu mkarimu, basi wanapiga foleni tarehe 30 wanakwenda kwenye ofisi yake wanapiga foleni. Shekhe akitoka na zile pesa, huyu na yule na yule na yule, mpaka anakwenda nyumbani hana kitu. Akaulizwa na kadhi, unatoshwa na pesa kiasi gani? Bibi akasema nataka pesa kiasi fulani. Akamwambia kila mwisho wa mwezi tutazikata kwenye mshahara wake, njoo uje uchukue pesa zako. Wapi? Uje uchukue wapi? Katika ofisi. Njoo uchukue pesa zako katika ofisi. Kwa hivyo tatizo la kulala na vitabu likaondoka, tatizo la pesa kupewa maskini zote likaondoka. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alikuwa akitoa darsa, akatafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Na alipotafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, ilikuwa lengo ni kuwajibu makadiani, kwa sababu makadiani walikuwa wamekuja, wameenea na wameletwa na Waingereza kuja kueneza dini potofu kwamba Al-Qadiania Wanadai kwamba wao wana mtume wao maalum na si Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na Khatim al-Anbiya ile wanasema ile ni pete, sio nabii wa mwisho. Wakawa wao wameleta fikra ya kuwa waeneze yale kwa ajili ya kuwapotosha Waislamu. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi akaandika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili na Waswahili wote wakafaidika kujua Qur'ani na malengo ya Qur'ani kulingamana na tafsiri aliyoiandika Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Sasa na kisha Sheikh akaandika vitabu vingi vya kuonesha mambo ya uzushi ambayo hayamo katika dini kwa lugha ya Kiswahili. Zikasambaa vile vitabu katika Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda mpaka mashariki ya Zaire, zikasambaa vitabu vile, watu wakazisoma, watu wakarudi katika dini ya sawa. Hii ni juhudi katika sehemu ya Mombasa. Tukenda upande wa mashariki zaidi, Lamu Mashariki, Ustadh Harith Saleh, huyu ni mmoja katika wanazuoni mashuhuri sana, amekwenda mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu rahmatan wasi'a. Yeye alikwenda katika kijiji cha Kizingitini akitoka Lamu, alikwenda kule kama mwalimu wa kusomesha dini, lakini kabla ya kupata istikrar ya kubaki katika sehemu ile ya Lamu Mashariki, sasa hivi inajulikana kwa Lamu Mashariki kulingamana na migawanyo ya kaunti za sasa, kuna magharibi, kuna na mashariki. Akasafiri akaenda Mogadishu. Mogadishu akakutana na wanazuoni wa Mogadishu, ambao wanazuoni wale walikuwa wana manhaj ya sunna. Akachukua manhaji ile, lakini aliporudi huko Kizingitini, yeye hakuanza kuwafundisha wale watoto ile manhaj kama manhaj. Alifanya tarkizi ya kuwafundisha lugha kwanza, lugha ya Kiarabu, kisha akawagawanyia vile vitabu. Wale wanafunzi wakawa wenyewe wanakwenda kufanya research, kisha wanamwendea shekhe, wanamwambia shekhe, kile kitabu ulichochupa, yale yaliyoko kwenye kitabu sio yale yanayofanyika katika mji. Akawaambia fuateni kitabu. Thaura ndio inaanza hivyo, fuateni nini? Fuateni kitabu. Wale wanafunzi wake ndio sababu ya kuenea suna katika vijiji vya Lamu Mashariki yote, kwa sababu wale watu waliposikia kwamba yule shekhe yuwafundisha na wafundisha kwa lugha ya Kiarabu, watu wakatuma watoto wao Kizingitini, wakaenda wakasoma. Madrasa ipo leo inaitwa Madrasatul Hanifia, wakasoma kule. Waliposoma sehemu nyingi katika sehemu za upande wa Kwale huku, wakaenda kuomba wanafunzi kutoka kwa huyu shekhe, wakaenda kuomba wanafunzi kutoka kwa huyu shekhe. Na miongoni mwa wanafunzi ambaye alichukuliwa akaenda Shimoni, sehemu inaitwa Shimoni, ni Shekhe Umar. Huyu Shekhe Umar alipokwenda katika sehemu zile na kuanza kusomesha na kueleza mambo ya tauhidi na sunna, alitishiwa na watu wa sehemu zile kwamba ukileta maneno ambayo hayaambatani na vile sisi tunavyoitakidi, tutakuchukulia hatua, tutakufanyia sihir. Yule shekhe akamwambia, mimi sihiri hainifiki kwa sababu mimi nafanya nini? Nasoma Ayatul Kursi na qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas kila asubuhi na jioni na baada ya kila swala. Kwa hivyo sihiri haitonifata mimi. Ni suna ngapi hizo? Suna ngapi? Nawauliza jamaa, si tumekubaliana kwamba tumekuja kuhuisha sunna. Sasa tukitajiwa sunna, yataka tuzijue ni sunna ya ngapi? Ha? Sheikh, Ayatul Kursi, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Ni sura ngapi hizo? Hizo nne. Na kule mbele tulikuwa tumetaja ngapi? Tumetaja ya salamu na nini? Na ya kujuana, au sivyo? Tumetaja ya salamu na nini? Na kujuana. Kwa hivyo tumetaja ya salamu na ya kujuana na Ayatul Kursi na qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kwa hivyo wale wanaowatishia, kuna misikiti maimamu wao ni masahir. Misikiti maimamu wao nini? Ni masahir. Huwa wakiwatishia watu kwamba watawaroga, mwambie asikutishe tena, mtasoma Ayatul Kursi na qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Allah subhanahu wa ta'ala atanilinda na shari yako. Kwa hivyo katika ile miji ya Coast, kila mji utakuta kuna wanafunzi wa huyu shekhe walienda katika vijiji vile wakahuisha sunna ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, wakafundisha na watu tauhid. Katika mashekhe wa kwanza kwanza ni Sheikh Muhammad bin Umar Al-Amudi. Huyu ni shekhe ajulikana mashuhuri kwa shekhe wa Shela. Shela ni kijiji kimoja katika vijiji vya Lamu. Shekhe huyu alikuwa ana kifah, mapambano ya kisawasawa, kupambana na watu, kwa sababu yeye yuko hapa na shina la khurafati liko wapi? Liko wapi? Nani anajua shina la khurafati liko wapi? Yeye yuko Shela. Shela iko katika archipelago gani? Nani anajua? Lamu, usiogope, nini? Lamu. Yeye yuko Shela na hapa sasa. Huyu alipata shida kubwa sana huyu shekhe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa katika muwajaha, yuko katika mapambano. Akasema mashairi haya yanayofuatia kutetea wanazuoni wa sunna. Akasema kuwaambia wale vijana ambao walikuwa wakiwasomesha, atat'anu fi nujumi lihtidai, atat'anu fi nujumi lihtidai, yani unawatusi wale ambao ni nyota za mwongozo. Fadhairu nathi lilwa'li saghiri, kutukia kubaya ya ule wa'al ambaye mnyama ule ambaye ni mdogo aende akatukia akapige kwa pembe zake kupiga mlima. Farabbuka an fi'alika ghaira radhi, Allah subhanahu wa ta'ala hayuko radhi na matendo yako unayoyatenda. Wasawfa tara jazaaka fi nushuri, utakuja kukuta malipo yako siku ya hisabu. Atat'anu fi Ibn Taymiyyah wa Qayyim, unamtusi Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Hawa ni katika ulama wa sunna. Anaowataja ni nani? Ni Sheikh Muhammad bin Umar al-Amudi katika ash'ari zake za kuwajibu masufi. Sasa hawa wanaosema kwamba sunna wao ndio wamekuja kuyaleta, itakuwa sisi tumewafanyia haki gani hawa wanazuoni hawa walopambana na makhurafi kisawasawa? Tutakuwa tumewafanyia haki ha? Tutakuwa tumewafanyia haki? Na wauliza, tutakuwa tumewafanyia haki? Hatukuwafanyia haki kwa sababu wao ni watu wamekuja jana, hawana hata wiki mbili, jana na juzi. Waseme kwamba sunna wao ndio wameileta, wasahau juhudi za wale walotangulia wote, kwa sababu makosa makubwa yapo ni kuwa sisi kama Chief Kadhi alivyosema hapa, hatuandiki tarikhi zetu. Kwa hivyo tuna haja ya kuandika tarikhi. Katika sehemu ya Garissa, na wengi watakuwa wakiasikia haya majina kwao yatakuwa ni wageni, hata kwa watu wanaotoka Garissa. Sheikh Muhammad Rajih ni mwanachuoni wa kwanza wa Kisomali katika Garissa kufanya i'lani ya manhaji ya sunna, kisha akasaidiwa na babu yake Nuruddin Yusuf Haji Yusuf aliojenga Madrasatun Najah. Ikawa hii ndio miftah, ndio ufunguo wa kwanza wa kupatikana wasomi katika Garissa ambao walikwenda wakaingia katika Islamic University ya Madina wakasoma, kisha ndio hii tarikhi ya nyuma ikaja kupatikana. Katika mji wa Wajir, Sheikh Muhammad Al-Hadi ni mwanachuoni mkubwa ambaye aligura Somalia, akaja akastakiri katika Wajir, akafungua Mahad al-Fath. Mahad al-Fath ndi katika mahadi za kwanza Wajir za kufundisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kisha upande wa Mandera, Sheikh Muhammad Sheikh Mursal naye akaanzisha Mahadi Nur iliyoko Mandera, na Sheikh Adam Doyo katika mji wa Moyale akaanzisha Madrasatil Huda, na Sheikh Abdullah Golicha upande wa Merti akaanzisha Markaz al-Quran al-Karim. Hawa wote wamechangia katika marhala ya kwanza ya kuingia sunna. Kisha natija gani ikapatikana baada ya juhudi hizo? Chief Kadhi alikuwa akiuliza, je, twajua kulipatikana natija gani? Natija iliyopatikana ni kwamba hao wanazuoni juhudi yao ilikuwa ni kusomesha wanafunzi, kisha kukaja fathi ya kupata nafasi ya wanafunzi wale kwenda Islamic University ya Madina. Wakaenda Madina wakasoma, wakarudi, wakatapakaa katika sehemu nyingi. Sehemu ya Machakos alikuja mwanachuoni kutoka India, aitwa kutoka Pakistan, Fathuddin Tankal. Mwanachuoni alikuwa mtu mutawadhi kabisa, akafungua madrasa Machakos, akafundisha. Kisha wale wanafunzi waliotoka Machakos wakaja Majengo wakafungua Muungano, madrasa ya boarding ikijulikana Muungano. Wanafunzi wa kwanza katika wanafunzi walitoka Muungano wakaenda wakasoma Madina kisha wakarudi ni Dr. Ibrahim Ishaq ambaye alikuja akawa mkurugenzi wa African Muslim Agency. Yule ni katika wanafunzi wa kwanza waliotoka katika Muungano. Watu wa Majengo shida yao waliokuwa nayo walikuwa mshumaa. Mshumaa ufanyaje? Yuko wapi Njuguna? Njuguna yuko wapi? Hayuko. Takajue kisa cha kwao kule kulikuwaje. Mshumaa ukiwasha hufanyaje? Hamjui mshumaa unakuwaje? Ha? Watu wanaona mwangaza. Huo mshumaa wenyewe unakuwaje? Yeye unacheketea, sivyo? Sasa watu wa Majengo walikuwa hivyo wakati ule. Wao walijitokeza wakaisapoti ile madrasa, wakatoa pesa kusaidia vijana wasome, lakini vijana wakaja kutoka sehemu nyingine, kutoka Coast Province, kutoka sehemu za Digo, wakaja wakasoma. Miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo mwanzo ni Sheikh Nasir Khamis, Sheikh Nasir Abdurrahman Khamis, katika waliofaidika na ile. Kisha hawa wakaenda baada ya kutoka Muungano wakaenda Madina, kisha wakarudi wakawa ndio sasa grupu ya pili sasa hii tunaizungumzia. Ile ya kwanza iliondoka kiumri, wamekwenda mbele ya haki. Sheikh Nasir bado yupo katika uhai, lakini ni mtu ambaye afya yake sasa hivi si mzuri, lakini ni mmoja katika watu waliofanya juhudi kubwa sana. Baada ya kuondoka Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi Mombasa, yeye alishikilia zile durus ambazo Sheikh Abdullah Saleh alikuwa akiziendesha. Sheikh Abdullah Saleh alisafiri akaondoka Kenya akaenda Oman, kwa sababu makhurafi walimwambia, ukifa Mombasa kaburi yako tutaifanya ndio ya kuzuriwa kubwa sana, yani tutakuja kukuabudu hasa. Sasa shekhe akaogopea kwamba hawa waweza wakafanya kweli.
Akasema mimi afadhali nende nikafe nje ya Kenya, kabri yangu lisionekane, likafanywa ni pahali pa watu kuzuru, kisha watu wakaenda wakaomba kutaka baraka na nini. Kwa hivyo Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi aliondoka Kenya, vitabu vyake vikagawanywa katika makatibu, wala havikumalizika kwa sababu alikuwa ni mtu anasoma sana. Kulwa kitabu kinachoandikwa katika dunia, kiwe ni Iraqi, kiwe ni wapi, siku ya pili kinakuwa kwake yeye, kwa sababu alikuwa akitumia resources zake zote kununua vitabu, na maktaba yake kwenye ofisi yake ilikuwa ni maktaba, kwenye sitting room ni maktaba, kuna na maktaba ndani ya nyumba yake. Mwenyezi Mungu amrahamu rahmatan wasia na ampe malipo mema kwa kueneza sunna katika East Africa, kwa sababu athari yake haikuwa tu kwa Kenya, bali athari ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ilikuwa katika nchi zote za East Africa. Sasa wale waliotoka katika Islamic University, sasa hawa ni generation ya pili baada ya generation ile iliyotangulia, generation ya pili iliyofuatia, wakatoka wengi katika Islamic University ya Madina. Katika sehemu ya Eldoret, Sheikh Adam kutoka Ethiopia akawa ni mabuuthi wa Darul Ifta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze khairi, akafanya juhudi kubwa sana za kueneza dawa katika sehemu ya Eldoret. Sasa katika hizi sehemu za North Eastern wakapata fursa kubwa sana kuenda katika Islamic University ya Madina, kwa sababu wale waliomaliza mwanzo mwanzo wale walirudi katika sehemu zile wakazikuza zile madarisi zao na wakafanya agreement na Islamic University ya Madina, wakawa wale wanafunzi wengi wanaomaliza kwenye madarisi zile wanakwenda katika sehemu za pwani. Katika watu ambao walikuwa ni mpaka leo wapo katika hali ya uhai, mmoja ni Dr. Abdullah Muhammad Abu Bakar Al-Khatib. Huyu ana doctorate katika science of hadith, ana doctorate katika science of hadith. Mpaka leo yupo yuaishi katika mji wa Mombasa na Lamu, na juhudi zake kubwa ni katika kufundisha. Yaani wewe ukitaka kumpata, ni ukiingia katika Google ukiangalia utaweza kumpata yeye akifuatilizia research ya wanafunzi wa master na PhD, bal hata nchi jirani Uganda leo wakitaka kumnakishi mwanafunzi kwa master degree anaitwa yeye kama mtu wa kudefend, wa kuangalia zile research kama zimeandikwa kisawasawa. Katika watu kisha waliokuja na ambaye alitoka Mahadi Bilal baada ya kutokea matatizo katika Uganda, Sheikh Siraji Rahman An-Nadawi. Huyu alisoma katika Nadwatul Ulama iliyoko Lucknow, India, kisha akaenda Islamic University Madina, kisha akatumwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah katika maktaba ya dawa ya Sheikh, akatumwa Uganda, akaanzisha mahad ilikuwa ikijulikana kwamba Mahad Bilal. Mahad Bilal hii ni mahad ilikuwa mashuhuri sana kufundisha vijana msimamo wa sunna, na wale walotoka katika Mahad Bilal wakati huo katika early 80s walikuwa Idi Amin akitukua zile certificate za Mahad Bilal, kumuona kwa macho yetu akija katika Jamiatul Imam, akija kwa mudiri aljamia akiambia hawa ni Waganda hawajui dini, tukueni wasome dini. Watu hawajui kwa nini Idi Amin alipigwa vita. Alipigwa vita kwa sababu yeye alikuwa akiunusuru Uislamu. Yale matope aliyopakwa na wazungu yote ni ya urongo, hayana asili kabisa. Ukweli wa mambo ni haya ninayowaambia. Alipokuchukua zile certificate za watoto wa Kiislamu akawapeka katika mauniversity tofauti tofauti, Waganda wengi wamesoma lugha ya Kiarabu na kusoma dini na hadithi kupitia juhudi alizozifanya huyu Mungu amrahamu na amtanganye na wema. Yale yaliyo matope yaliyopakwa yalikuwa ni warongo, na baadhi ya Waislamu pia wakaamini urongo kama ule, kwa sababu kulikuwa hakuna mimbari za kuweza kuwatetea watu kama wale wakati ule.
Katika wanafunzi wakubwa ambao alirudi kule Kampala na akawa ana juhudi sana ni marhum ambaye aliuawa dhulman, alikuwa akisomesha University ya Uganda, Dr. Abdul Karim Santamo. Abdul Karim Santamo huyu alikuwa na doctorate katika ilmu ya hadith akisomesha. Ni miongoni mwa faida iliyopatikana ya watu waliosoma nje kisha wakarudi makwao na wakafanya juhudi za kufundisha katika sehemu zao. Wengi wengine tukiwataja sasa hivi tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu. Katika vijana ambao walikufa katika marhala ya shabab ni Sheikh Kali Saleh. Huyu ni ndugu yake imamu aliyofariki karibu wa Jamia. Alisoma Jamiatul Imam na akawa ni naibu mudir wa Mahadi Kisauni. Huyu shekhe alikuwa ana tabia kama za Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Sheikh Kali Saleh alikuwa mwanafunzi yoyote masikini anayekwenda kwake, na wanafunzi waliosoma Mahadi Kisauni watakuwa mashahidi. Wakienda, Sheikh, sina sabuni, nenda kachukue kwenye mshahara wangu. Sheikh, sijapata chai, nenda kachukue kwenye mshahara wangu. Sheikh, sina nauli ya kwenda town, nenda kachukue kwenye mshahara wangu. Ikifika mwisho wa mwezi, akaenda yeye kuuliza, je, jamaa, kumebaki chochote? Aambia hakukubaki kitu Sheikh, pesa zako zote ulizigawanya. Mwenyezi Mungu amrahamu rahmatan wasi'a. Siku alifariki shekhe huyu, ilikuwa mahadi imefungwa. Mahadi Kisauni ilikuwa imefungwa, wanafunzi wako katika likizo, hawakuwapo. Janaza yake ilishuhudiwa na Imamu Ahmad asema, bainana wa bainahum aljanaza, baina yetu na watu wengine wenye kutufanyia uadui katika sunna, baina yetu na wao ni janaza. Sasa siku alipokufa huyu shekhe, alikwenda kuzikwa na Mombasa mzima. Baada ya kumalizika mazishi, dasturi ya watu wetu fanyaje? Watu sikuondoka, watu walibaki zaidi ya masaa wanamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuwa ni mtu wa suna za maneno, alikuwa ni mtu wa suna za vitendo. Sasa wanafunzi siku waliporudi kutoka likizo, ndio waja kupambana na habari kwamba huyu shekhe amefanyaje, amefariki. Kama msiba ulianza dakika ile, watu walisikia wanafunzi wakilia, mpaka watu wakatoka katika wale majirani kuuliza kumetokea nini kwenye mahad, yani kumetokea shida gani, mbona wanafunzi wanalia? Wakaambiwa hawa wanatoka kwenye likizo, wanaotoka Tanzania, wanaotoka Uganda, wanaotoka Zanzibar, wanaotoka Komoro Island, wanaotoka North Eastern, wote wanalia kumlilia yule shekhe, kwa sababu alikuwa ni msaidizi mkubwa sana wa wanafunzi na aliathiri sana wanafunzi katika kueneza sunna, kwa sababu alikuwa ni mtu anaeneza sunna amalian, kimatendo, anaeneza sunna kwa kuonesha watu akhlaqi njema na kuonesha katika moja ya akhlaqi ni kuwasaidia talabati ilm, wale wanaotafuta ilmu ni watu muhimu sana. So nyinyi vijana, hii ni fursa kwenu nyinyi, mukisikia tarikhi za watu kama hawa, na nyinyi muwe na hamu ya kutafuta ilmu. Sasa katika wale ambao walikuwa mashuhuri katika hii marhala ya pili ni Muawiya Haji Mahmud katika sehemu ya Garissa, ambaye naye pia amekwenda mbele ya haki, Mungu amrahamu. Alikuwa ni alim katika ulamai wa hadithi na alifanya ijtihadi kubwa sana katika Garissa kuwaleta watu pamoja. Yani yeye alikuwa ni mtu juhudi yake kubwa ni kuwafanya watu wa sunna wawe kitu kimoja, kusiwe na mpasuko kati yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, alipata accident akafariki. Sasa namna gani walieneza sunna katika ule mujtamaat. Mashekhe walikuwa wana sira tofauti tofauti, yani mbinu za kutumia, kila mmoja alikuwa ana tarika yake. Sheikh Al-Amudi rahimahullah alikuwa akitukua wanafunzi kutoka sehemu za bara huku, sehemu za Ubaluiani, sehemu za Wajaluo na sehemu nyingine, akiwapeleka pale kwenye madrasa yake ya Shela akiwafundisha, na baada ya kuwafundisha alikuwa akiwalazimisha kwamba la, hawapi shahada zao wakiwa watakuweko pale katika coast, atawapa shahada zao wakirudi wapi? Akirudi wapi? Kule walipotoka, kwa sababu lengo lake haikuwa ataka wasome kisha wabaki kule. Kinyume na sasa hivi kuna vijana wengi wametoka Markazi Tauhid na Mahadi Kisauni, kutoka sehemu hizi za bara ambao sasa hivi sisi tukizipita sehemu nyingine tunasikitika kuona hali ziko mbaya za Waislamu, lakini wale walipomaliza hawakurudi tena. Sasa huyu Sheikh Al-Amudi falsafa yake ilikuwa rudi kwenu, shahada nitakutilia kwenye parcel nikutumie huko kwenu ulipo huko, nataka urudi kwenu ufanye da'wa katika sehemu ya kwenu. Sasa maahidi hizi zikaongezeka katika sehemu nyingi, wakawa wanafundisha ulumi za lugha na tauhidi na fiqhi na tafsiri na hadithi na sira na tarbia na akhlaq. Kukapatikana juhudi kubwa sana katika maahidi za kisharia. Sasa kuna mchango pia wa binti yetu, ukhti yetu Ummu Abdurrahman, naye ana mchango wake, na haifai sisi tukitaja tarikhi ya da'wa kumsahau ukhti yetu huyu, kwa sababu katika watu ambao walikuwa nyuma ni wanawake. Yeye akaja Nairobi early 80s akafungua Mahad Tarbiya al-Islamia lilbanat, akafungua mahadi ya banat, kisha akatukua wasichana kutoka sehemu tofauti tofauti, akawapa tarbia mzuri sana, yani tarbia ya kwamba mwanamke wa Kiislamu ataka awe vipi, avae vipi, ajue mahrimu yake ni nani na ambaye si mahrimu yake ni nani. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Wale wanafunzi wake sasa hivi katika East Africa hakuna katika mji utakwenda utamkosa mwanafunzi aliyotoka kwenye mahadi ya banat. Na hii ni dalili ya ikhlasi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazi khairi. Bado yuko katika qaidi alhaya, iko Pangani hii madrasa Mahad albanat alislami, Mahad Tarbiya alislamia lilbanat iko Pangani. Alitekeleza dauri kubwa sana ya kuwafundisha mabanat tarbia ya Kiislamu mzuri na kuwafundisha hijab na kuwafundisha masulia yao. Mabanati hawa katika sehemu zote wamekwenda, wamefungua madarisi za banati, wamefungua madarisi za banati, nazo zimezalisha walimu wengine. Wao wametoka kule ni walimu, wamezalisha walimu wengine wa kike, mpaka imekuwa dauri yao ni kubwa sana, huwezi kughafilika nayo. Ukiingia katika mujtama huwezi kuisahau dori yao, kwa sababu markazi ya Aisha iliyoko Nairobi inaofundisha Waislamu wapya, anayesimamia Ummu Abdul Karim ametoka mahadi ya Banat. Madrasa ya Inaba ambayo ni madrasa kubwa ya Banati iliyoko Mombasa ni walimu walitoka mahadi ya Banati na kadhalika. Kwa hivyo itakuwa si insafi, si haki, si sawa sisi tuzungumze tarikhi ya da'wa kisha tumsahau mwanamke aliingia vipi katika da'wa, kwa sababu juhudi za wale waume walizozifanya tumeziona. Tuangalie na juhudi za banati nao, ni nani alianzisha juhudi upande wa mabanati? Aloanzisha hakika ni Ummu Abdurrahman, na mto Abdurrahmani mwenyewe amekuwa shekhe, mtakuja kumwona hapa, ataingia nafikiri kesho. Ni mmoja katika watu ambayo atatoa mihadhara, katika mihadhara hii mtamuona huyu Abdurrahman. Basi mamake Abdurrahman ndiye alioanzisha haraka sahwa ya upande wa mabanati. Kwa hivyo ni insaf, watu wakiwa na insaf lazima wampe kila mmoja haki yake, mpe kila mmoja haki yake. Sasa katika sehemu nyingi, katika Moyale, wapi, kila sehemu unaoenda utakuta na hawa mabanati. Sasa sadma iliyokuwa kubwa ni hawa walipotoka, wamekuja ni wanawake wamefundishwa kuishi kisharia. Vikaratasi vya nini bwana? Wakati ni wangu mpaka nimaliza. Kuna mtu mwingine? Sijaona kuna mhadhiri mwingine au yupo? Kama kuna mhadhiri mwingine nitavikubali vikaratasi, lakini ikiwa hakuna mhadhiri mwingine, wacha mpaka mmalize mada yangu kwa utaratibu, kwa sababu mwanzo hamjaniletea na zawadi bwana. Hata kaziongezeke sasa. Taib. Kwa hivyo Umu Abdurrahmani akatekeleza daur, na ndio maahid. Kuna markaz Aisha Mombasa, kuna Inaba, kuna ya hizo ni madrasa ya Inaba. Hii ni imeanzishwa na wanafunzi waliotoka mahadi ya banati. Sadma iliyokuja ni nini? Sadma iliyokuja, hawa banati wamefundishwa mambo ya sharia, wakirudi kwenye majumbani kwao, zamani ilikuwa wakiingia ndugu zake wa mume wa ndugu yake, huwa yeye hafai kuondoka pale, wanaona ni sawa. Sasa wale wasichana wakasema, hivi si sawa, huyu si mahrimu yangu, huyu si mahrimu yangu. Ikaanza gogoro sasa. O, mumekuja na dini pia. Na hili ndio lugha inayosema na majuhala saa zote. Watu wakiwa na jahal, badali waseme ngoja tukasome tuangalie haya mambo ndivyo hawa wanavyoyasema hawa au sivyo, wakawa sasa wanashambuliwa. Lakini alhamdulillah wakatoka baadhi ya mashekhe wakayazungumza yale mambo kwa mtizamo wa sharia. Walipoyazungumza kwa mtizamo wa sharia, wale wale ambao walikuwa wakiwatusi wakasasa wanawapeleka mabanati zao kwenda kusoma wapi? Kwa wale walimu waliotoka kwenye mahadi ya banati. Kwa hivyo siku zote ukiliona jambo ni jipya kwenye akili yako, hujalisikia, usianze kuwa mpesi wa kumbandika yule uliomsikia anazungumza, kumbandika kwamba huyu ameleta jambo jipya. Lifanyie utafiti lile jambo ambalo linazungumziwa ni la sawa au si sawa. Dini ya Uislamu ni Qur'ani na Sunna. Dini ya Uislamu ni Qur'ani na Sunna. Juhudi za binadamu, juhudi za binadamu katika kuja kuhuisha na Qur'ani na Sunna ni juhudi za kibinadamu, zinaweza zikawa na mapungufu. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Huyu ni shekhe amekuja ataka kuhuisha Sunna, sawa? Yeye ni binadamu, aweza akafanya juhudi katika baadhi ya mambo na kwenye mambo mengine akawa na udhaifu. Wewe tukua lile zuri ambalo amekufundisha na ule udhaifu wake tafuta namna ya kuuondosha. Huo ndio Uislamu, sio kubeba machuki dhidi ya Waislamu wenzetu kiasi cha kuwa lau utatajiwa Muislamu mwenzako amekwenda mbele ya haki, badali ya kumfanyia tarahum, leo imekuwa watu wakisikia fulani amekufa wanasherehekea kwamba amekufa fulani, ameondoka mtu ambaye alikuwa akipinga fikra zao. La haula wala quwata illa billah. Yani ni maafa katika ulimwengu wa Kiislamu leo kupatikana kipote cha watu wanaojipa kadasa, yani wanaipa tazkia nafsi zao. Wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemjua ni nani anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unajipa tazkia nafsi yako na Unamlani Muislamu mwenzako wakati yule ameshikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama utakwenda kujibu nini ukiulizwa wewe ulilani kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna? Kwani Mtume alituletea nini? Mtume hakutuletea zaidi ya kutuletea Qur'ani na sunna na akhlaqi mzuri na imani ya kisawasawa. Faida gani tunapata katika makongamano haya? Kabla ya kwenda kuangalia hizi faida, ni sipendi kuwa katika mazungumzo haya nitamsahau Sheikh Ahmad Ali. Huyu ni mwanachuoni ambaye katika wanazuoni nilopitia kuwaona, Mungu amrahamu, amekwenda mbele ya haki. Katika wanazuoni ambao nilimuona ameipa nyongo ulimwengu, na alitoka Islamic University ya Madina, kisha akafanya istikrari katika visiwa vya Lamu Mashariki, hasa katika kijiji cha Tundwa. Sijaona katika vijana wa kisasa hivi mtu ambaye alipa nyongo dunia kweli kwa huyu Sheikh Ahmad. Huyu alikuwa ni alim na daia, ametoka university na ana makaratasi yake, lakini alibaki katika kijiji kufanya da'wa pasina kutegemea mtu kumlipa. Na ulikuwa ukimpa, ukaenda ukamnyoshea mkono, mfano ukampa pesa hivi, ukamwambia hizi shekhe ni zako, tumia wewe, atawaita wale walimu wa madrasa wote, aambie khairi imekuja, alhamdulillah, fulani amekuja ametuletea khairi. Atawagawia wote, naye atabakiwa na kama ni 1000, kama wale waliopata ni kama mbili, yeye na wale wenzake watakuwa sawa sawa. Hata ukampa kwa siri kinamna gani, hata ukimwambia wale wenzake wamepewa, hakubali mpaka awaite awaulize, mumepewa nyinyi kama nilivyopewa mimi? Mimi nimepewa kadhaa. Wale wakiwaambia, shekhe, sisi lakini tumpewa kidogo, hatukupewa kama hizi. Hai, njoni basi chukueni. Afanye fungu sawa, wakati yeye ndiye alikuwa ni shekhe mkubwa wa kutegemewa. Mwenyezi Mungu awarahamu wote. Kuna Muhammad Sharif ambaye alikuwa Malindi, kuna Ahmad Sharif ambaye alikwenda Malawi. Sasa angalia watu wa Kenya namna walivyochangia sunna, kisha watu wanasema wakuja jana na juzi. Sheikh Ahmad Sharif alitoka Islamic University, alikuwa ni mtu wa visiwani kule, akaenda Malawi kufundisha dini. Wamekwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu wote awarahamu. Kuna Sheikh Msallam ambaye alichangia naye kwa kiasi kikubwa, hasa katika mijadala ya kupambana baina wa sunna na watu wa bid'a, alikuwa mstari wa mbele kabisa. Na kuna Sheikh Yusuf Bwana, na kuna Maalim Bwana. Huyu ni mwalimu ambaye alifundisha katika sehemu za Ngomeni, na huyu shekhe ulikuwa ukipishana naye njiani huwezi kusema ni shekhe, namna alivyokuwa down to earth, lakini ni mtu suna upande wa Watamu, Ngomeni, Mambrui, Malindi ilipitia kwa huyu shekhe Maalim Bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu. Faida gani tunaipata katika makongamano kama haya tukihudhuria? Kwanza, kuelewa sunna. Pili, kujua namna ya kufikisha risala kwa njia mzuri na kwa hikma. Ndugu zetu katika risala hawangefaulu kama hawakutumia hikma ya kutaamaliana na misikiti tofauti tofauti, kuleta umma kuwa pamoja, kwamba kunawezekana umma ukawa pamoja. Kwa sababu gani? Watu wakifahamu manhaji ya kisawa, shida itakuwa wapi? Shida itakuwa imeondoka. Kwa hivyo watu waweza kuwa pamoja wakija kuhudhuria minasaba kama hii, wakajua njia ya sawa ni ipi, wakakuza akhlaki zao, wakakuza maarifa yao, wakakuza imani zao. Pasina shaka watu aina hii wataweza kukaa pamoja kama hivi mulivyokaa pamoja, na tuwaweza kukaa pamoja tukafanya miradi mingi ya umma wa Kiislamu. Mbali na hayo kwamba tunakuja kwa muda mfupi, tunawajua mashekhe wangapi.
Ni faida kwewe kujua kwamba mimi nikiwa na tatizo kumbe naweza kumpigia Sheikh Saad akanieleza masala. Wakati wewe ulikuwa kwenye kijiji chako huko ulikuwa hujui ila shekhe wako, na pengine na yeye ana mwelekeo ambao sio wa kisawasawa. Ukitaka kujua sawa umuulize nani? Hujui utamuuliza nani? Ukihudhuria makongamano kama haya unawajua mashekhe wengi, na kule kuwajua mashekhe ni njia moja ya wewe kuweza kupata kujua maarifa mazuri. Naqlu alkhibrati ila almanatiq alukhra, ile experience ambayo utaipata kuweza kuipeleka katika sehemu nyingine na kuinua mustawa wai wa ufahamu wa dini na kuleta i'tisam katika njia ya sawa. Mwenyezi Mungu aujaze kheri Muasasatu Risala, kama taasisi Ar-Risala, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na pia Mwenyezi Mungu awajaze kheri ndugu zetu wa Nakuru kwa kulikubali kongamano hili kufanyika chini ya taasisi ya Daru Al-Ilm hapa na kwenye msikiti huu. Mwenyezi Mungu awajaze khairi na wale wote ambao walichangia kwa njia yoyote ile, sawa wale mashekhe waliokuja kuchangia, sawa wale wafadhili ambao wamechangia katika haya, kwa sababu hili jambo halikufanywa na mtu mmoja, ni juhudi za watu wengi, wale vijana wanaojitolea wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale walioko kwenye makamera kule ambao wana collect data anayoitaka Chief Kadhi, tusiwasahau kwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametupa njia rahisi kabisa ya kuweza kukusanya information na kufikisha, si kukusanya tu bal na kuweza kuwafikishia wengine, kwa sababu hii program inavyoendelea iko live kwa media tofauti tofauti, watu wengi wananufaika, sio.